Kijana mwingine aliingia bunge juzi, akiongea anasema ati Kaluma anacheza, ati atakuja Homa Bay kutoa Kaluma Homa Bay Town constituency kama mbunge. Kwani Babu Owino ni nani? You know, you can overrate yourself. This guy is a young man, he's a juvenile politician who got into politics the other day. If he wants to test his popularity in Homa Bay, wacha jaribu Homa Bay Town. Ninajua watu wa Homa Bay ndio wataamua, lakini hata mimi John Mbadi niko na wafuasi Homa Bay Town. Wale walikuwa wanataka kunipea kura ya governor. Akicheza Homa Bay nitaenda hapa. Na nitahakikisha sasa, hata kama sikukuwa napenda Kaluma, nitahakikisha Kaluma amerudi bunge. Upuzi kama hiyo hatutaki. Mchezo kama hiyo hatutakubali. Hii sehemu ya Homa Bay iko na wenyewe, wasifikiri ni mahali ya kuingia tu. Maneno ya mbunge wa hapa na sijui Linda Mwananchi hakuna. Let me tell you, in this constituency, I have served these people for 15 years. I know this constituency. I know it like the back of my hand. These people, kama Linda Wananchi or opposition nani watapata kura, haitapitia 5%. Hiyo ni nyingi zaidi. Ama namna gani? Mjumbe wa tin ingeni dine kama singewacha kiti ya MP hangepata ubunge. So it's not a big thing to talk about. We will deal with him. Juzi nilisikia kijana mwingine aliingia bunge juzi akiongea, anasema ati Kaluma anacheza, ati atakuja Homa Bay kutoa Kaluma Homa Bay Town constituency kama mbunge. Kwani Babu Owino ni nani? You know, you can overrate yourself. This guy is a young man, he's a juvenile politician who got into politics the other day. If he wants to test his popularity in Homa Bay, wacha jaribu Homa Bay Town. Ninajua watu wa Homa Bay ndio wataamua, lakini hata mimi John Mbadi niko na wafuasi Homa Bay Town. Wale walikuwa wanataka kunipea kura ya governor. Akicheza Homa Bay nitaenda hapa. Na nitahakikisha sasa, hata kama sikukuwa napenda Kaluma, nitahakikisha Kaluma amerudi bunge. Upuzi kama hiyo hatutaki. Mchezo kama hiyo hatutakubali. Hii sehemu ya Homa Bay iko na wenyewe, wasifikiri ni mahali ya kuingia tu. Orengo juzi anakuja hapa, he was minister for lands for 5 years. Hata title deed moja hakuleta Homa Bay. Sani to biro Suba South, to bedo minister ma lands 5 years. Kata title deed achiel ema ok okelo Magunga ka. Kata Nyandiyo ok okelo title deed. Sani nyaka nyo Ruto bed president. Moyiera minister just in 2 years. We have done tarmac road 28 kilometers going to Sori. We are doing another tarmac road from Tonga going to Kisaku all the way to Osiri. We are doing another tarmac road from Agolomo going to Kogore. We are doing another tarmac road from Koguta to Nyabera, Nyabera to Koguta, and another one from Luanda to Kanyakiam, in the same constituency. Then mtu mwingine anakuja na siasa ya retrogressive politics, politics ya vijana. Anakuja hapa kutuambia it is coming to Homa Bay to colonize Homa Bay. What capacity do they have to colonize Homa Bay? Homa Bay iko na wenyewe, iko na governor anaitwa Gladys Wanga. Mimi John Mbadi kama ningesimama governor, Wanga angekuwa na wasiwasi, lakini vile nimeamua sitasimama kama governor, hakuna wasiwasi hapa Homa Bay, na tutahakikisha kura ya Homa Bay yote imeingia kwa debe ya William Samoei Ruto, na akimaliza 2032, Mheshimiwa Oscar Sudi, nakupea hii ujumbe urudi naye. 2032 mimi ninasimama kama rais wa Kenya, na hapo hakuna kubahatisha. Mimi nikiamua kuchukua kitu nitachukua. Ninajua kura inapigwa, inafika mahali wewe mwenyewe unajijaza, so nitajaza zile zitabaki. Lazima nikuwe rais wa Kenya wa sita baada ya President Ruto. Juu mimi ndiye ninajua Ruto anapeleka Kenya wapi. We have worked with him very closely. I know the policies. I know the vision he has for this country. We have worked with him to reform the economy of this country. Once If he's done with his tenure as a president, I am the right person to continue with that legacy and even better it and do even much more. Therefore, hapo ndugu yangu mfikirie vizuri, mtafute running mate hapo. Lakini president ni nani? Ni mimi. Ama namna gani? Awacho nadhi bedo president. Wacha niite guest of honor akuje haraka, alafu nitarudi kwa viongozi wengine. Karibu.